Niligundua saa 6 za usiku kuwa sim card yangu haiwezi ikawaka. Wakati yenye nilienda kuangalia balance ikakataa, ikaniambia you are not registered to that network. Nikarudi kwa hii M-Pesa Hub. Venye nirudi kwa M-Pesa Hub nikafanya kuweka pin, ikaniambia wrong pin mara ya kwanza, mara ya pili ikaniambia wrong pin, ya tatu nikablock. Nikajiuliza kwani nimesahau pin yangu aje na pin ni rahisi. So nikapigia Safaricom simu asubuhi, tukaongea na Safaricom. Venye tuliongea na wao wakaniambia line sim card yangu imesuspendiwa hadi siku yenye nitarudi Kenya, alafu ndio nitafanya transaction, ndio nitafanya anything kwa hiyo sim card. Sasa tukaelewana hivyo. So nimekaa kaa, jana ndio sasa nilishikwa na butwa, nimelia.
So guys, welcome back to my channel. Kindly remember to subscribe, share, comment and like my videos. Don't leave this video without subscribing guys. Mumenisukuma, mumenipeleka mbali sana guys. Mahali nimefika ni nyinyi mmenifikisha. Guys, nawashukuru sana. So, nilipatana na hii video ya huyu madam mwenye ako Saudi Arabia, mwenye anasema that alipata pesa yake imetolewa kwa akaunti yake after yeye kupoteza account, after yeye kupoteza pin. I don't know nini huyu madamu ana explain, but guys, there is no way unaweza poteza pesa yako kwa account kama hujashare pin yako na mtu mwingine. Wacheni tusidanganyane. But juu ya ni kama huyu msichana alishare pin yake na mtu mwingine. Guys, once nishaikuwa Gulf, na wakati laini zilikuwa zinafungwa, tulikuwa tunaambiwa laini zinafungwa za Safaricom kama huku register, na kama huku register hiyo line itafungwa. Yangu haikufungwa. Na ni kwa nini haikufungwa? Mimi line yangu nilikuwa naitumia, nilikuwa naekanga credit. Kumbuka ukiwa Gulf hauna pesa ya Kenya, but pesa yenye unalipwa, moso wale wenye wako Saudi Arabia, unalipwa na real. So kuna ile kitu inaitwa STC. Ambia mdosi wako akutumie pesa na STC. Ukishatumiwa pesa yako, akisha kuwekea pesa kwa STC, ana transfer kukuja kwako through M-Pesa. Yeye yake ni STC, STC inatuma kwako na M-Pesa. Sio pesa umetumiwa kama M-Pesa. So utaweza kununua credit, uweke kwa hiyo simu yako, utaweza kuoperate hiyo simu, line yako. Hakuna venye simu yako itafungwa. Hakuna venye hiyo line yako itafungwa. That's why line yangu haikuweza kufungwa. You understand guys? So it means that huyu hakuwahi eka credit kwa simu yake. That's why simu yake ilifungwa. Ni sawa, sikatai simu yake ilifungwa. Lakini pesa ilipotelea wapi? Pesa yenye ilikuwa kwa akaunti yake ilipotelea wapi? Juu hiyo pesa lazima angekuja ipate tu kwa akaunti yake. Account, anasema account, hata sio M-Pesa. Anasema account yake, pesa yake ilipotea. Hakuna venye pesa inaweza toka kwa account yangu ya account yako ya bank. Mimi nikitoka Kenya nikienda Gulf, si kuenda na ID yangu, sikuwa na ATM card yangu, na sikuwahi deposit pesa yoyote kwa account yangu. Na account yangu niliacha ikiwa na pesa kiasi fulani. Na wakati nilirudi, hata nilikuwa nafikiria nitapata hiyo pesa imeishia kwa account, venye account inakatanga pesa kama imekuwa dormant, pesa inaenda, unapata kama ulikuwa na 20,000, unapata kama nilikuwa na fikiria nitapata kama nitapata hiyo pesa kwa, nitapata pesa kwa hiyo account nitapata ikiwa less, but nilipata the exact amount yenye niliacha kwa account yangu ndio nilipata. Mbona hiyo yangu haikuibiwa? Sikuwahi deposit for 2 good years.
Yaani sikuanga na connection yote ya bank, juu hata sikuwa na ATM card yangu na huko singejua wana depositing aje. Pia hata hiyo STC inaweza transfer pesa kutoka kwa hiyo STC to account yako ya Kenya. But sikutaka hiyo kusumbuka mambo ya account. Mimi nilikuwa natumia M-Pesa, STC to M-Pesa, M-Pesa maybe M-Shwari, KBC iko, I mean KCB iko. So I don't know venye mtu anasema ati nilipoteza pesa yangu, nilipata pesa yangu imetolewa kwa M-Pesa au hiyo nayo sijawahi elewa kabisa. Sijawahi elewa. Kama unasafiri kuenda kwa hizo nchi za Waarabu, sana sana wale wanaenda Saudi Arabia ndio wanakuanga na complications, jua kuna kuanga hakunanga venye unaweza toka. Wale wako Qatar at least wanaweza patana na Mkenya fulani waongee ama wa discuss. Wenye wako Saudi ndio kuna kuanga na hakuna kutoka, hakuna kukutana na Mkenya, hakuna kukutana na mtu yoyote mpaka miaka 2 ishe. So hao ndio wanaumianga sana wenye wako Saudi Arabia. Mimi naweza na nini nishaeka video mara mingi sana nikiambia wale watu wenye wanaenda Saudi Arabia, wale wasichana wenye wanaenda Saudi Arabia, make sure uko na line ya Safaricom yenye iko active. Make sure umefungua account kwa M-Shwari na maybe KCB. So mambo ya bank, kama ni bank, my friend, kama ni bank ikuwe ni bank yako. Fungua account maybe kwa cooperative. Cooperative sijaisikia ikiwa na issues. Sijaisikia cooperative ati imeibia mtu. Na pia hata mi account yangu ilikuwa cooperative yenye nilikuwa nimeacha pesa. Ilikuwa cooperative na nilikuja nikapata hiyo pesa venye niliacha ikiwa tu, my friend, sidanganyi, nawaambia ukweli, niliacha account yangu ikiwa na pesa, na kwanza ilikuwa na 35,000 na macoins juu. Hizo macoins, mapesa zilikuwa juu ndio sikujua. Ilikuwa na 35,000 I think kitu kama 600. Lakini wacha niwaambie, nilipata hiyo 35,000. Hata sikutaka kujua hizo mashilingi zilikuwa juu zilikuwa ngapi. Juu hata sikuwa na expect nipate hii 35,000. Nilikuwa na expect nipate ikiwa less, maybe 10,000 na kitu kama kitu kama hiyo. But nilipata 35,000. Kama bank, Cooperative Bank, kuna kitu ilinitoa maybe ni hizo mashilingi za juu zenye hata sijui ilikuwa 500, ilikuwa 600, hata sikutaka kushughulika. Nilifurahia yangu yote. Na sikuwahi deal na bank nikiwa huko majuu. Sijawahi kuwa na shughuli na bank. Hakuna venye ninge deposit pesa kwa bank na sikuwa na kadi yangu ya bank. Sikuwa. So mimi nilikuwa na deal na M-Shwari, I mean, M-Pesa, M-Shwari, M-Pesa, M-Shwari. Na mimi nilifanya kazi nikamaliza miaka yangu 2 na nikarudi Kenya. Sijai kuwa na issue ya ati nilipoteza hata shilingi. Hakuna mtu nilishare naye pin yangu. Nilikuwa na make sure simu yangu iko na credit. Nilikuwa nalipwa na STC. So guys, vitu mingi mna avoid nyinyi mwenyewe. Unaenda huko kufanya kazi huko Saudi Arabia bwana, mtu mzima tu mwenye umeacha tu watoto ama mtoto nyumbani, alafu anze kusema ati ulipata pesa yako ilitolewa kwa account. Ilitolewa na nani? Nani alitoa pesa yako kwa account ati uliibiwa? Ulikuwa unapayuka na nani mwenye ulipayuka naye mpaka kumpea pin yako ya M-Pesa? Kuna vitu zingine wasichana wanaongea hapa venye hata sielewi, my friend. Tuchunge vitu zingine. Huwezi beba miguu utoke huku uende huko kwote uende ukafanye kazi, alafu ukujange hapa kwa mtandao kusema ati pesa yako iliibiwa, ati nilipata akaunti yangu pesa iliibiwa. Iliibiwa na nani? Iliibiwa na nani? Jipange kama mtu mzima, ujue pesa yangu napata hii pesa kiasi fulani, na save pesa fulani. Sisemi ati wenye tulienda kufanya huko ati tuko na pesa ama tulisave ama tulifanya, but siwezi complain that kuna mtu alikula pesa yangu. Siwezi complain that nilipoteza ati M-Pesa niliibiwa, ati oh, mtu alinicon nikiwa wapi. Siwezi fanya kitu kama hiyo. So guys, be very careful na pesa yako. M-Pesa yako ikuwe secret yako, pin yako ikuwe secret yako, vitu kama hizo. So guys, if you have not subscribed to this channel, make sure you subscribe, share, comment and like my videos. Bye.